Mwanangu Chausiku, unajua tangu babako anikimbie nikiwa na mimba yako, nimekuwa mpweke sana.
Naelewa mama.
Na hata swala la kukulea wewe tangu ukiwa mdogo hadi hapo ulipofikia bila mtu kumuita baba linaniumiza sana.
Hata mimi naumia pia, ila inabidi tumwachie tu Mungu, hakuna namna.
Namna ipo mwanangu, mimi nimeamua nikutafutie mtu ambaye atakuwa ni baba yako ili na wewe uondokane na huu upweke.
Mama, wala hakuna haja ya kunitafutia baba. Mimi tayari nimeshakuwa mtu mzima na nimeshakubaliana na matokeo kuwa sina baba tangu nikiwa mdogo.
Kama wewe umekubali kuwa huna baba ni sawa, ila mimi siwezi kukubali kufa nikiwa single.
Hebu mama usinichekeshe. Yaani na uzee wote huo unataka kuingia kwenye mahusiano?
Mwanangu, mapenzi hayana umri na mimi nahitaji faraja ya moyo.
Sawa kama umeamua hivyo, ila natamani kweli kumuona huyo mzee mwenzio unayetaka akupe faraja uzeeni.
Usiwe na haraka mwanangu, utamuona tu, kwa sababu nimemwalika aje leo ili nimtambulishe kwako.
Lakini mama, mbona huu utambulisho umekuwa ghafla sana? Una uhakika huyo mwanaume ni mtu sahihi kwako?
Kwani wewe wasiwasi wako ni nini?
Nahofia tu asije akawa mwanaume mwenye roho mbaya kama baba.
Ondoa shaka mwanangu, huyu mwanaume ni mtu mzuri kabisa, kwa sababu ananisikiliza na kunitii pia.
Sawa mama, mimi sina pingamizi.
Basi naomba ukaandae chakula kizuri kwa ajili ya mgeni.
Sawa mama.
We Chausiku, njoo muone baba yako huku.
Abe mama. We Alex, unafanya nini hapa?
Tafadhali sana Chausiku, usimfokee baba yako.
Mama, huyu ni boyfriend wangu.
We kijana, mbona hukuniambia kuwa una girlfriend?
Nilisahau.